Yesu Kristo mkombozi atukuzwe. Makuhani wa Kristo.
Amina.
Kipindi kilichopita tulizungumzia kuhusu mbolea. Naamini kila mtu anakumbuka tulizungumzia nini. Lakini kuna ombi aliyopendekeza mmoja wetu kwamba niparudie hapo.
Amina.
Hasa katika ni wakati gani ambapo tunatakiwa tuweke mbolea na ni kwa namna gani ambapo tuweke mbolea. Kama nilivyosema mwanzoni, mbolea ni chakula cha mimea. Na kama ilivyo ada, unajua unaweza ukapewa chakula ukashindwa namna ya kukipika, na ukishindwa namna ya kukipika unashindwa kuila kwa sababu haijakuwa na ladha ambayo ingepaswa kuwepo.
Amina.
Kwa mfano, ukapewa samaki wa kambale mbichi, ukaambiwa nenda sasa ukaandae, ukaenda ukaandaa tofauti, samaki akanuka shombo, ukashindwa kufanyaje? Kumla. Ndivyo ilivyo, umepewa mbolea lakini sasa hujui ifanyaje. Umefika shambani, una mbolea yako ya urea, unasema natakiwa nifanyaje? Nirushe au niweke karibu na shina, au nimwagilie juu kabisa kwenye nini? Kwenye mmea. Au mwingine anasema ngoja nichanganye na maji nipige, ndio nitakuwa rahisi zaidi. Kumbe mwisho wa siku unafanya nini? Unaharibu mmea badala ya kuipa nguvu. Ndio nakwambia hata ukishindwa kupika ikashindwa kuwa na ladha, itakuwa ngumu kula, na usiposhindwa kula bado utadhoofika.
Amina.
Kwa hivyo tuangalie namna ya kuweka mbolea kwenye mimea yetu. Nilizungumzia kuna mbolea ya asili ambaye yanatoka kwenye mbuzi, ng'ombe, nguruwe, kuku, sungura na wanyama wengineo. Sasa zile vinyesi huwa tunaziacha zichakatwe kidogo, alafu ndio unaweka kwenye mmea. Usiende ukachukue kinyesi ambacho ni kibichi chenye bado mikojo ukapeleka shambani. Hiyo bado itachoma kwa sababu ya ile mkojo huwa ina asidi, itachoma ule mmea. Na utasubiri ile mbolea ya asili, yani mbolea kutoka kwenye mbuzi, ng'ombe, sungura, iweze kukaa kwa muda kama ndani ya mwezi mmoja, ili itakuwa imekuwa tayari kuchakatwa. Inachakatwa na wadudu, kwa sababu ukienda kwenye mbolea utakuta wale wadudu wako pale maalum kwa ajili ya kuchakata ile mbolea. Ile mbolea unaiweka unaitumia kwenye mmea wakati wa kupandia, kwa sababu inachukua muda kubebwa na mmea. Kwa hivyo wakati wa kuweka, angalia uweke sentimita 5 kutoka kwenye mmea wenyewe. Mbolea pia hizi za kutoka madukani. Usije ukachukua ile mbolea kama mfano urea, keni, dapu, ukachanganya na maji alafu ukapiga, ukasema inarahisisha kazi. Ile mmea huwa pia ina asidi kali. Kwa hivyo badala ya kufanya ule mmea uwe uzuri, mmea unanyauka yote kabisa. Kama unataka kutumia kuchanganya na maji, huwa tunatumia katika umwagiliaji ambao tunaita drip. Kwenye drip huwa unachanganya ile mbolea kwenye ile tenki la maji, kwa sababu kwenye drip huwa zinapita chini karibu na nini? Na mmea. Sasa ule maji itakuwa na mbolea alafu itashuka chini kwenye mzizi wa mmea. Lakini usichanganye kwa kupiga kama booster tunavyopiga. Mbolea ukishaweka unaweka sentimita 5 kutoka kwenye mmea, na kuwe na unyevunyevu kwenye shamba lako. Unyevunyevu unamaanisha kama mvua imenyesha ni wakati sahihi wa kuweka nini? Mbolea. Na kama mvua haijanyesha, una nyanzo nyingine za umwagiliaji, unaweza umwagilie kwanza alafu uweke ile mbolea ili uweze kufyonzwa na ile maji, ule mmea ukaweza kuchukua ule mbolea kupitia mzizi wake. Lakini kama ni kukavu na unatarajia mvua itanyesha siku mbili kabla au utatarajia kumwagilia, itabidi uweke ule mbolea alafu uchimbe kidogo ufunike, kwa sababu mbolea ile huwa ina urahisi wa kuweza tunasema kufanya ni kupanda juu.
kwa ajili ya mvuke. Ukishachomwa na jua inayeyuka, inapanda juu. Hata ukishika kwenye mkono unaona tayari imeshaanza kuyeyuka. Kwa hivyo ukiweka mbolea ukaacha hivyo shambani, hamna maji, hamna unyevunyevu kwenye udongo, basi inayeyuka, inaondoka. Mwishoni unasema mbolea haikufanya kazi, nimenunua, huyu baba amenitapeli. Hajakutapeli, we mwenyewe ndio umejitapeli, kwa sababu umeweka kipindi ambacho ni kikavu na ile mbolea haijaweza kufyonza na maji kwa ajili ili mzizi uweze kupandisha kuitumia. Na nisema tu kuna hizo mbolea ambazo ni za aina ya maji ambazo tunasema folia, ambazo ni booster. Ile tayari imeshachanganywa na imeshawekwa kwenye kipimo sahihi. Kwa hivyo ile pale ndio unaweza kuchanganya kwenye maji, ukapiga ile inaingia moja kwa moja kwenye majani ya mmea. Kwa hivyo unapiga juu kwenye majani ya mmea na inaweza kuabsorbiwa kwa haraka, yani inaweza kufyonzwa kwa haraka na ule mmea. Ndani ya siku 4-5 unaona mafanikio. Lakini mbolea ambao tunaweka kwenye udongo ndani ya siku 7 unaona mabadiliko. Sasa unakuta mtu ameweka anasubiria ndani ya siku 2 aone mabadiliko, lakini hauna mabadiliko kwa sababu inachukua muda kufanya nini? Kufyonzwa na mmea. Kwa hivyo usije ukaharakisha ukaendelea kuweka mbolea zaidi ya mbolea. Unaweka mbolea, unaona kama baada ya siku 2 haijafanya kazi, unarudia tena kuweka, na ile ukiangalia hapo tena baada ya siku 2 3 unasema haijafanya kazi, unarudia tena, mwishoni unakuwa unaua ule mmea. Kwa hivyo unaipa muda wa kuweza kuchukuliwa na mmea, na ule mmea wenyewe. Lakini kwa mbolea ambazo ni za asili huwa zinachukua muda. Utaona mabadiliko ndani ya siku 21 ndio unaanza kuona mabadiliko katika matawi, yani matawi yanakuwa na nguvu, yale majani pia yanakuwa na kijani zaidi. Kwa hivyo tumesema kuna namna hizo za kufanya nini, za kuweka mbolea. Kuna kama umeotesha vitunguu, vitunguu huwezi kuweka mbolea kwa kitunguu kimoja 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 kimoja, si ndio? Kwa sababu vitunguu ni vingi. Kwa hivyo unasubiria wakati umesha, kama mvua imenyesha au una vyanzo vya kumwagilia, unachukua ile mbolea unarusha, unarusha. Ni ile unasema atakayepata apate na atakayekosa afanyaje? Akose. Sasa kwa sababu wote wako, kwa sababu vitunguu tunaweka kwenye maboda. Kwa hivyo kwa vyovyote vile ukiamua kurusha, yale unyevunyevu yatasambaa ndani ya ule maboda, sawa? Na kila kitunguu kitapata nini? Itapata mbolea. Lakini kama ni mmea ambao ni wa mahindi, hakikisha unafanya nini? Unaweka mbolea sentimita 5 mbali na nini? Na mmea kwenye mzizi, na sio uweke juu kwenye shina. Kuna mtu mmoja nilimwambia hebu nyeshea hapo kwenye ndizi. Akachukua maji akaenda akaosha ndizi kabisa. Akaosha ndizi kabisa akifikiria kwamba yale maji yanafanya nini? Yatamsaidia ile ndizi. Lakini maji huwa yanashuka chini ili yanapembwa juu. Ndio hivyo hivyo kama kwenye mbolea. Inapata unyevunyevu kwenye maji, yanakuwa yanafyonzwa alafu yanapanda juu. Usiseme tu kwamba nikiweka juu ndo tutaenda haraka haraka. Tuko pamoja eh? Kwa ile mbolea asili ya tuseme ya sungura pia hivyo hivyo unachanganya na maji, unapiga kama dawa za kawaida, yani unapiga kama booster. Ni wengine walikuwa wanauliza unaweza ukachanganya mbolea na dawa ya wadudu, inafaa vizuri. Ni kama wewe ukila ugali ukakula na mboga ukakunywa na maji, zote zinaenda kwa nini? Kwa tumbo, na kila moja anafanya kazi yake. Kwa hivyo unaweza ukachanganya mbolea ambayo ni booster pamoja na dawa ya nini? Ya wadudu, ukapiga moja kwa moja. Sijui kama tumeelewana mpaka hapo.
Lakini kwa kipindi pia cha mvua kuna hiyo tatizo, unapiga booster, mvua inanyesha, unasema haijafanya kazi. Na niseme tu kwamba ukipiga ile booster kwa kipindi cha mvua pia unaweza ukachanganya na ile stika ili uweze kushika kwenye ule mmea. Kwa wale ambao wanatumia urea, unatumia urea, unatumia keni, unatumia DAP, ni vizuri uhakikishe shamba lako ni safi, halina magugu, kwa sababu ukiweka mbolea kukiwa na magugu, yale magugu yanafurahia, yanakuwa kwa kasi, yanamwacha yule mmea halisi. Kwa hivyo hakikisha shamba lako ni safi. Mwingine anakuambia mimi nitalima tu kwenye mmea, karibu na mmea tu basi, na aache huko nafasi nyingine. Wakati mvua ikinyesha, itasomba ile mbolea alafu isogezea wale magugu. Kwa hivyo magugu wanakuwa kwa haraka, wanaacha mmea wako unadhoofika. Kwa hivyo hakikisha shamba lako ni safi na pia kuna unyevunyevu wa kutosha ili uweze kuweka ile mbolea. Tuko pamoja eh? Kwa hivyo ukiamua kwa namna yoyote ile kuweka mbolea ni vyote unahakikisha kuwa kuna unyevunyevu. Na nimesema kama hamna unyevunyevu unaweza unachimba kidogo, unaweka ule mbolea, unafunika, kwa sababu mbolea ile ina asili ya kuyeyuka kwa haraka zaidi. Na kama unatumia mbolea asili pia changanya na maji ili uweze kufyonza, na nimesema itachukua muda ndio uweze kuona mafanikio yake. Kuna mwingine anakuambia sijaona mafanikio, nimetumia mbolea hii sijaona mafanikio. Labda umekosea kwenye namna ya kuweka, shamba lako limekuwa na halina unyevunyevu, mbolea imeishilia huko kwa muda, haijafanya kazi. Lakini hata hivyo tuna mbolea ambazo ni feki. Kuna kampuni ambazo zinatoa mbolea feki na ni vizuri serikali pia itaweza kuangalia hili, na kuna kampuni ambazo zinatoa mbolea ambazo ni nzuri. Kwa hivyo ni wewe pia ukaamue kuangalia ni wapi nitaweza kutumia mbolea ambayo ni nzuri na itanipa faida kubwa. Naomba ni kama kuna mahali nimeacha kwa sababu ilikuwa ni mwendelezo wa lile ambalo tulizungumzia kipindi kilichopita. Kama kuna mtu ana swali hapo kuhusu namna ya kuweka mbolea na muda gani ambao tunasubiria ule mbolea iweze kufanya kazi, na pia ni wakati gani sahihi unaweka mbolea. Tuseme kwa mfano nitoe tu swali moja. Kwa mfano kwenye mahindi, mbolea tunaweka wakati gani kwenye mahindi? Mbolea ya kukuzia, sisemi ile mbolea ya kuoteshea, mbolea ya kukuzia ndio baada ya siku 21. Baada ya siku 21 ndio wakati sahihi. Lakini unakuta mtu anapitiliza, anasubiria mpaka aone yameanza kutoa nini, mbelewele, ndio unamkuta anafika shambani kuweka nini, kuweka mbolea, au anakuta tayari imeshatoa mahindi ndio anafika shambani kuweka mahindi au kuweka mbolea, au anakuta tayari imeshakomaa anaweka mbolea. Sasa ukishafika wakati wa kukomaa, wewe unaweka mbolea ya kusaidia nini? Ni vizuri ungejua ni katika stage gani natakiwa kuweka nini, kuweka mbolea. Na kwenye hizo zenye matunda, kwenye matunda unakuta bado kuna aina ya mimea ambazo zinazaa matunda mara kwa mara. Sawa? Unaweza kuta umeshavuna mchuno wa kwanza, mchuno wa pili. Kwa hivyo inabidi uweke mbolea ili iweze kufanya nini? Kuendelea kutoa matunda. Na pia upige mbolea ambayo au booster ambayo ina asili ya nitrogen ya potassium. Potassium ndo inafanya kazi vizuri. Kwa hivyo uangalie ni aina gani ya mmea unayo, lakini pia stage gani ambayo ni ya kuweka Mbolea na namna gani ya kuweka ile mbolea ili uweze kupata manufaa zaidi. Kuna mtu ana swali mpaka hapo?
Asante. Mimi nina swali kuhusu uwekaji wa mbolea ya maharage. Maharage yana muda mfupi mpaka kwenda kukomaa, kuanzia siku 0 mpaka siku 14 au mwezi mmoja. Hapo ndo sijajua unaweka mbolea kwa kipindi gani hapo, na ni mbolea aina gani?
Asante sana kwa swali lako. Tunaangalia kwenye maharagwe. Kuna maharagwe ziko aina tofauti tofauti. Sasa hivi kuna mbegu tofauti tofauti na zinakuwa kwa wakati tofauti. Tuseme kama seliani inaweza kuchukua siku 75 na zaidi. Lakini kama umeotesha haya ya kawaida ambayo inachukua siku ngapi? Sijui umeotesha ya kwako inachukua ni aina soya njano. Sawa, soya kwa soya njano ndani ya siku 14 unaweka mbolea, kwa sababu ile inaenda kwa muda mfupi. Na nikushauri ikifika siku ya 21 unaweza kupiga booster, itakuwa imara zaidi. Tuko pamoja? Mbolea nzuri katika maharage ni mbolea unaweza kutumia ya keni, lakini keni uweke siku ya 14 ili ndio uweze kufanya manufaa kwenye ile mbegu za nini? Mbegu za maharage. Tuko pamoja? Siku ya 21 unaweza ukapiga booster ili iweze kuwa na uimara katika kutoa au kuteremsha yale matunda.
Na swali lingine.
Ndio.
Mfano umeweka mbolea.
Ndio.
Au kabla hujaweka mbolea. Sababu umesema siku ya 21 ndio nipige booster.
Ndio.
Siku ya 21 ni baada ya kuweka mbolea au kuanzia siku ya kwanza kuota mpaka siku 21?
Ni kuanzia ni siku ya kuweka mbolea uliweka siku ya 14, si ndio? Unasubiria tena siku 21 unapiga booster.
Okay.
Kwa sababu si tayari umeshaweka mbolea, ile mbolea itachukua kama nafasi ya kufanya kazi. Kwa hivyo baada ya siku 21 unapiga booster, inakuwa nzuri zaidi.
Asante, asante.
Ndio. Na booster hii unaweza kuchanganya na dawa ya wadudu. Kama kuna wadudu kule shambani unaweza kuchanganya, kwa sababu unakuta maharagwe huwa inashambuliwa na wale wadudu tunawaita nini? Aphids. Kwa wengine wanaita vimbirimbiri, vyeusi. Ndio hao hao. Kwa hivyo unakuta wakati ambapo umeona pia kuna wadudu unachanganya na booster unapiga. Kwa hivyo unafanya unaua ndege wawili kwa wakati mmoja. Karibu.
Asante. Nashukuru kwa elimu yako ni nzuri na tunazidi kufunua zaidi mengi. Ila mimi mwalimu bado na swali. Swali langu liko upande wa mbolea. Kuna mbolea umesema ziko feki na ambazo sio feki. Na hata kuna madawa yako feki na ambazo sio feki. Lakini zote zinafanana. Sasa nitaitambua vipi ambayo hii ni feki na hii sio feki ili tuepuke hizi hasara tunazozipata mashambani mwetu? Na ni jambo ambalo linatutesa sana kwenye kilimo. Unaweka piga dawa wadudu hawafi. Unaweka mbolea ifanye kazi. Sasa tutatambua vipi kwamba mbolea ni feki au hii sio feki, hii ni original? Asante.
Hapo swali ni gumu kweli, kwa sababu hii ni biashara. Hii ni biashara Na biashara ni ngumu kwa kumharibia mtu sifa. Na ukimharibia mtu sifa atakuja akakukamata. Kwa sababu ukisema tuseme kama sasa hivi tuseme tuna kanisa hili, tuna kanisa la Lutherani, tuna kanisa lingine. Sasa ukianza kusema kanisa la Lutherani sio lizuri, msiende hapo. Inakuwa unaharibu nini? Unamharibia, kama ni biashara yake anafanya, unamharibia biashara yake. Au kama ni imani yake unaiharibu nini? Imani yake. Kwa hivyo nikwambie tu hapo pana ugumu kidogo. Kwa sababu ukisema mbolea ya ruzuku haina nini? Haina ubora. Ni kweli haina ubora, lakini ukisema haina ubora utakuja ukamatwe hapo. Umepima wapi? Tuko pamoja eh? Lakini wakati unapoweka unaona kweli hii haijanipa nini? Haina mafanikio. Kwa hivyo unaondoka huko. Na utajuaje kwamba haina mafanikio? Ni baada ya wewe kufanya nini? Kuweka. Kwa sababu ukianza kuwatangazia watu, wewe wacheni mbolea ruzuku, na imetolewa na serikali, wewe utakuja kukamatwa. Kwa hivyo wewe angalia, mbolea hii niliweka haijafanya kazi, naenda kutafuta kampuni nyingine tofauti ninaitumia, na ukiona hiyo ndio ina mafanikio unaendelea huko huko. Tuko pamoja eh? Lakini ni vigumu, ndio unaweza kukwambia mbolea hii sio nzuri na mbolea hii sio nzuri, lakini ile ni biashara ya mtu. Tuko pamoja eh? Usije ukakamatwa kwamba unaniharibia biashara hapo. Lakini ni vizuri wewe ukagundua na ukanyamaza kimya, ukamwacha, ukaenda kuchukua nini nyingine.
Sawa, tunashukuru. Asante.
Kama kuna mwingine ana swali, nadhani basi niishie hapo kwa siku ya leo. Kama kutakuwa na maswali tutaendelea na kipindi kijacho. Kama utakuwa swali lako umeliweka vizuri, kipindi kijacho unaweza ukaniuliza. Niwatakie ibada njema. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo. Amen.